Ombi hilo la wakulima limetolewa mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera wakati akizindua ghala la kuhifadhia na kuuzia mbolea linalomilikiwa na kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa mbolea la Benz AgroStar lililopo eneo la Sido jijini Mbeya.
Tuliwahi fuatilia mara ya kwanza, wakatuambia mpaka utafute mtu wa kusaini. Mara ya pili wakasema kama unalimia eneo lingine mbali ya hapa, unaenda kuandikisha kule kule. Kule kuandikisha kule kanda ya Chunya, wakasema mpaka uchangie 20,000 ya shule. Mara ya tatu wakasema tunawaandikisha na kusaini walionunua mwaka jana. Sasa tukabaki kujiuliza kama mwaka jana nilikuwa na matatizo.
Manufaa ya kwanza ni kwamba uhakika wa kupata mbolea ni mkubwa kwa sababu zimekuwa za kutosha. Lakini na pili, taratibu za upataji wa mbolea sio kama mwaka jana, kidogo wameboresha. Japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo kwenye uandikishaji.
Patrick Malolenge ni mkurugenzi wa kampuni ya Benz AgroStar, wazalishaji na wasambazaji wa mbolea nchini. Anasema mbolea zao zipo katika utaratibu wa ruzuku na kuwataka wakulima kujisajili mapema, huku katibu tawala uchumi na uzalishaji mkoani Mbeya Saidi Madito ameyataka makampuni ya uzalishaji mbolea nchini kuwasaidia wakulima kujua afya ya udongo kabla ya kuanza uzalishaji.
Wakulima wengi huwa hawajisajili, na wasipojisajili maana yake uwezekano wa kupata mbolea utakuwa ni mdogo. Pamoja na kwamba sisi Benz AgroStar tutahakikisha hii mbolea ifike mpaka kwenye level ya kata na kijiji, lakini mkulima usipojisajili ukawa na namba ya mkulima, maana yake huwezi kupata mbolea. Kwa hiyo nawasisitiza sana kwamba naomba mkajisajili kwenye maeneo yenu, maana yake kwenye ofisi za kata, ili muweze kupata namba, lakini pia muwe tayari kwa ajili ya kuinunua hiyo mbolea kwa bei ya ruzuku ili muweze kuzalisha mbolea, muweze kuzalisha mazao kwa wingi.
Ni kweli wamesema kwamba mbolea ina virutubisho mbalimbali, na sisi kama serikali ya mkoa kupitia kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tuna juhudi za kupima afya ya udongo, na kwa miaka miwili tumeshapima zaidi ya vijiji 150. Sasa bado tuna uhitaji mkubwa sana. Niwaombe kampuni tushirikiane kwenda kupima afya ya udongo, na ndipo utaona tija na uhitaji wa mbolea yako kama itaenda kujibu mahitaji ya wakulima kule ambako tunaenda kuwahudumia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema baada ya wakulima kuanza kutumia mbolea hizo, uzalishaji wa mazao mkoani Mbeya umeongezeka na kufanikiwa kushika nafasi ya tatu kutoka nafasi ya 8 kitaifa.
Wa Mbeya, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Katavi, Rukwa, Songwe, Njombe, Iringa, wote hawa walipelekewa mbolea hii, na hii mbolea ikaonekana imefanya vizuri sana, na sisi moja kwa moja tukasema kweli tulichokipigania kimeleta majibu, na majibu yake sisi tumetoka nafasi ya 8 kwenye uzalishaji mpaka nafasi ya 3 kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa sana kutokana na mbolea hii ya Romo.
Kenneth Ngelesi, EATV, Mbeya.